Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Ruvu Shooting, wenyewe hupenda kujiita Barcelona ya Bongo, ambapo kwa upande mwingine Ruvu Shooting wamekutana na klabu ya soka ya Simba Sports Club na wameweza kuambulia kupokea kipigo kizito, kipigo cha bao 4-0. E bwana, kama umeupokea ushindi wa Simba siku ya leo, hebu gonga like katika video hii afu nenda eneo la comment kati ya Chama na John Raphael Bocco siku ya leo, ni mchezaji gani ambaye ameweza kuvutia? Kama ni mwanamsimbazi, hebu dondosha maoni yako. Kama wote basi sema Chama na Bocco, kama ni Bocco sema Bocco, kwa sababu Chama siku ya leo ameweza kulifanya boli la klabu ya soka ya Simba litembee kweli kweli. Ifahamike katika mchezo huu klabu ya soka ya Simba waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika ya 3 kupitia kwa John Raphael Bocco akipokea pasi safi kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala, team captain, na kupiga kisigino safi na kuifanya Simba kuongoza bao 1-0. Lakini bao la pili la klabu ya soka ya Simba Sports Club lilipatikana dakika 17 kupitia kwa team captain John Raphael Bocco fantastic akipokea pasi safi kutoka kwa Mwamba Lusaka na kuweza kupress mpira na kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Lakini bao la tatu la klabu ya soka ya Simba liliweza kupatikana katika dakika 35 kupitia kwa Shomari Salum Kapombe mara baada ya Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka kumwekea mchezaji Kapombe na Kapombe akaweza kudhihirisha kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanajua kuscore na kuifanya Simba kupata bao la tatu. Na bao la nne la klabu ya soka ya Simba limepatikana katika kipindi cha pili dakika 69 kupitia kwa John Raphael Bocco akimalizia pasi safi aliyopewa na Mzamiru Yassin na kumfanya siku ya leo kufunga hat-trick, yani kufunga magoli matatu na magoli matatu kwake katika ligi kuu ya NBC. Siku ya leo Simba wameweza kulitembeza boli kweli kweli. Mara baada ya mchezo wa Simba na Ruvu Shooting kumalizika, sasa ngoja tukayatazame matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo huu ndani ya dakika 90. Tukienda kuanzia tukio tata ambalo limeweza kujitokeza ni katika goli la kwanza ambalo aliweza kuscore John Raphael Bocco akipokea pasi kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Kama inavyoonekana katika video yetu, huyu ni John Bocco akisubiria cross kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala, lakini mpira ulivyokuwa unapigwa basi John Raphael Bocco tayari alikuwa ameshaotea, yani alikuwa katika eneo la kuotea. Kwa hiyo kwa upande mwingine mshika kibendera angestahili kunyosha kuwa offside, lakini mshika kibendera namba 1 hakuweza kung'amua offside hiyo. Kama kungekuwa na VAR basi wangeweza kujiridhisha na goli la John Raphael Bocco la kwanza lingeweza kukataliwa. Lakini tukio tata ambalo liliweza kutokea ni kuhusiana na Shomari Salum Kapombe kunyimwa penati katika dakika 26 mara baada ya Salum Kipaga kumchezea rafu ndani ya box, wakati Shomari Salum Kapombe akipokea pasi kutoka kwa Chama, wakati atakapopiga shuti basi Salum Kipaga aliweza kumtegea kwa nyuma, kwa hiyo refari angestahili kufunika kuwa mkwaju wa penati. Lakini tukio tata ambalo limeweza kujitokeza katika dakika 33 ambapo Salum Kipaga huyu pia angestahili kupewa red card mara baada ya kumchezea rafu mbaya Sadio Kanouté alienda kumchomekea. Kwa hiyo refari wakati angestahili kumpa red card mchezaji anaofahamika kwa jina la Salum Kipaga kwa kumchezea rafu mbaya ya kuhatarisha maisha ya Sadio Kanouté, na ndio maana imempelekea mpaka kutolewa nje na nafasi yake akaingia Victor Akpan. Lakini tukio tata jingine ambalo limeweza kujitokeza ni kuhusiana na offside ambayo katika kipindi cha kwanza huenda John Raphael Bocco angescore hat-trick katika kipindi cha kwanza, lakini mwamuzi aliweza kushika kibendera na kusema kwamba ilikuwa ni offside mara baada ya Chama kumpenyezea pasi, lakini ile haikustahili kuwa offside. Hayo ndiyo matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Asante, bye bye.